Video call. Nikamwona mama mchungaji ana tumbo kubwa hapa, imefika hapa. Wakasema ana mimba ina miezi 6, ilikuwa na miezi 2 tukajua kwamba itatoka, na tukupandikiza Ulaya, imepatikana kwa njia ya kawaida kabisa kama wengine. Na akasema hapa tumekaa hatujakupigia simu tukijua kwamba itatoka, lakini imefika mwezi wa 7 tumejua haitatoka. Napoongea leo yule mama amejifungua mtoto wa kiume na muita jina langu mimi hapa. Sema amina iliyoshiba tena. Wacha nikwambie, kuna vitu wapendwa, usipoenda kwa Mungu huwezi kuvipata. Na umekuja hapa si kwa bahati mbaya. Sema amina iliyoshiba tena. Na Mungu ameniambia leo, yeyote aliyekanyaga sauti sehemu hii hatorudi kama alivyoondoka, jina la Yesu aliye hai. Sema amen. Kama unaamini sema napokea mara 7, mara ya pili, mara ya 3, mara ya 4, mara ya 5, mara ya 6, mara ya 7. Luka sura ya 7 mstari wa 11. Kitabu cha Luka sura ya 7 mstari wa 11. Nitahubiri kama dakika 20 au 25, maana saa 1 kamili tunamaliza. Haleluya. Luka sura ya 7 mstari wa 11. Nitasoma kwa jina la Yesu. Baadaye kidogo, huyu ni Yesu, alikwenda mpaka mji mmoja uitwao Samani, Luka sura ya 8 mstari wa 40. Samani, Luka 8:40. Biblia inasema hivi: basi Yesu aliporudi, mkutano ulimkaribisha kwa furaha, maana walikuwa wakimngojea wote. Na tazama, mtu mmoja akaja, jina lake Yairo, naye ni mtu mkuu wa sinagogi, akaanguka miguuni pa Yesu, akamsihi aingie nyumbani mwake. Akamsihi aingie nyumbani mwake, kwa kuwa binti yake yu katika kufa, ambaye ni mwana pekee, umri wake umepata miaka 12. Na alipokuwa akienda, makutano walimsonga. 49. Alipokuwa akinena hayo, alikuja mtu kutoka nyumbani kwa yule mtu wa sinagogi, akamwambia, binti yako amekwisha kufa, usimsumbue mwalimu. Lakini Yesu aliposikia hayo, alimjibu, usiwe na hofu, amini tu, amini tu, naye ataponywa. Alipofika nyumbani, hakuacha mtu kuingia pamoja naye, ila Petro na Yohana na Yakobo na babaye yule mtoto na mamaye. Na watu wote walikuwa wakilia na kumwombolezea. Akasema, msilie, hakufa huyu, bali amelala usingizi tu. Tarudia tena, naomba utulivu kidogo, kama umekaa kwenye kitu usitoke toke. Haleluya. Tarudia tena, sina moja, sina mbili. Na watu wote walikuwa wakilia na kumwombolezea. Akasema, msilie, akufa huyu, bali amelala usingizi tu. Wakamcheka sana, maana walijua ya kuwa amekwisha kufa. Akamshika mkono, akapaza sauti akisema, kijana, inuka. Roho yake ikamrejea, naye mara hiyo akasimama, akaamuru apewe chakula. Wazazi wake wakastaajabu sana, lakini akawakataza wasimwambie mtu lililotukia. Sema amina iliyoshiba tena. Sema amina iliyoshiba tena. Mwambie jirani yako, msemaji wa mwisho wa maisha yako ni Mungu peke yake.
Mwambie tu jirani yako, mshike mkono jirani yako, hata kama anakudai hela, mwambie msemaji wa mwisho wa maisha yako ni Mungu peke yake. Sema amina iliyoshiba tena. Huo ndio ujumbe wangu siku ya 4. Sema amina iliyoshiba. Wakati naongea habari ya urejesho, msemaji wa mwisho wa maisha yako sio mtu, ni Mungu peke yake. Sema amina iliyoshiba. Wacha nikwambie leo kama nabii wa Bwana, wanadamu wana maneno, wanadamu wana ripoti zao, lakini Mungu ana ripoti yake. Sema amina iliyoshiba. Kuna mtu ananisikia saa hii, kuna ripoti umepewa, umeambiwa kwamba huwezi kupona, umeambiwa kwamba haiwezekani. Kuna watu wanakaa vikao vyao wanasema huyu tunampa siku. Let me tell you, hao ni wanadamu, sio Mungu aliye hai. Wanadamu wanaweza kuongea, lakini msemaji wa mwisho wa maisha yako ni Mungu peke yake. Wanaoamini waseme amina iliyoshiba. Wanaoamini waseme amina iliyoshiba tena. Wanaoamini waseme amina iliyoshiba tena. Kwenye huduma yangu nimeona watu waliopewa siku, waliopewa miezi, waliopewa masaa, lakini Mungu akageuza historia yao. Na mimi natangaza leo, yeyote aliyeko mahali hapa, haijalishi unapitia changamoto gani, msemaji wa mwisho wa maisha yako ni Mungu peke yake. Wanaoamini waseme amina iliyoshiba tena. Kama unaamini sema amen. Sema msemaji wa mwisho wa maisha yangu ni Mungu peke yake. Ukisema kwa nguvu unapokea. Sema msemaji wa mwisho wa maisha yangu ni Mungu peke yake. Sema tena amen. Tumesoma habari ya Yesu. Bible inasema hivi, siku moja Yesu akiwa anatembea akafika mahala fulani, palikuwa na mtu mmoja anaitwa Yairo. Yairo, wapendwa, alikuwa na binti yake wa pekee, ana miaka 12. Wapendwa, unajua ukiwa na mtoto mmoja, upendo wako wote ni kwake, lazima utampenda, lazima utamjali. Mzazi mwenye akili, mtoto anapoumwa hataambiwe kwenda India, atatafuta hela apeleke India. Bible inaniambia huyu binti Yairo alikuwa anaumwa ugonjwa ambao Biblia haijaandika, lakini Bible inasema ulikuwa ni ugonjwa ambao lazima mtoto huyu afe. Sema amina iliyoshiba tena. Bible inasema Yairo akaenda kwa Yesu, maana alijua Yesu anaponya, alijua Yesu anafungua. Wacha niongee na unanisikia saa hii. Umefunga nyumba yako, umekuja hapa. Haukuja kuangalia nyumba ya kanisa hili, haukuja kuangalia drums, haukuja kuniona mimi, umekuja kumuona mtu mmoja anaitwa Yesu aliye hai. Ona huyu hapa anashangaa. Sema amina aliyoshiba nisikie tena. Sema amina nisikie tena. Wacha nikwambie leo, hata mimi nayehubiri hapa ni kwani mtumishi wa Bwana, lakini sina msaada kwako. Aliye na msaada ni mmoja tu, anayenitumia mimi, anaitwa Yesu aliye hai. Ninapoongea maneno haya, ndani ya moyo wako inua kiwango cha imani, sema nimekuja nilivyo, sitaondoka hivyo. Wanaoamini waseme amina iliyoshiba tena. Wanaoamini waseme amina iliyoshiba tena. Mwambie jirani yako, Yesu ni msemaji wa mwisho. Yesu ni msemaji wa mwisho. Piga kelele, sema fire. Hii mic haijakaa sawa pastor. Sema tena fire. Sema tena fire. Sema ay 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 ay. Sema ay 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 ay. Sema Yesu ni msemaji wa mwisho wa maisha yangu. Wakati naongea saa hii, Bible inaniambia Yesu alipokuwa anaongea na Yairo, Yairo akamwambia Yesu, twende nyumbani kwangu. Usiharibu mic pastor. Twende nyumbani kwangu, maana binti yangu anaumwa. Oh, punguza hai pastor.
Sema amina iliyoshiba tena. Sema amina iliyoshiba tena. Zifanye ziongee zile ndogo ndogo, zifanye ziongee ndogo ndogo hai. Sema amina iliyoshiba tena. Punga mikono yako namna hii kabisa, alafu mchapie Yesu makofi ya maana. Kama unaamini sema amen. Kama unaamini sema amen. Ifanye iongee hai ile pale ndogo. Sema tena amina iliyoshiba tena. Sema tena amina iliyoshiba tena. Sema tena amina iliyoshiba tena. Wanaoamini waseme amen. Sema leo ni siku yangu. Sema leo ni siku yangu ya kupokea muujiza. Bible inaniambia hivi, wakati Yesu anaongea na Yairo, Bible inasema jana nilikufundisha kwa habari ya mwanamke aliyegusa pindo ya Yesu. Mnakumbuka yule mama ndiye aliyechelewesha Yesu asifike kwa Yairo. Bible inasema kipindi yule mwanamke anagusa upindo wa vazi la Yesu, Yesu alichelewa kwenda. Wakati wanakaa wanaongea, watu wakaja kutoka nyumbani kwa Yairo wakamwambia Yairo, usimsumbue Yesu, maana binti yako ameshakufa. Wacha nikwambie leo, kuna watu mnaripoti hapa zimewaumiza mioyo yenu. Una ripoti ya ndoa yako, una ripoti ya afya yako. Ninatangaza leo, hiyo ni ripoti ya wanadamu. Mungu ana ripoti yake. Wanaoamini waseme amina iliyoshiba tena. Wanaoamini waseme amina iliyoshiba tena. Piga kelele, sema fire. Nilikuwa nahubiri Arusha, mama mmoja akanifuata akaniambia, Apostle, twende nyumbani kwetu. Nafika nyumbani kwao, wana nyumba ya ghorofa, wana magari pale nje kama matano. Naingia ndani, namkuta mama mmoja ana tumbo limefika mpaka hapa. Wanasema huyu ni mama yangu, anateswa na figo. Figo imefeli ya kwanza, ya pili imefeli. Wametupa siku mama yangu atakufa. Nilipomwangalia yule mama, anasema mchungaji, ninaomba uniombee, ninapokwenda niende mahala pema peponi. Nikamwambia mama, sikia, maadamu nabii wa Bwana nimekanyaga hapa, hautakufa bali utaishi. Maana Biblia inasema hivi, hatutakufa bali tutaishi, tuyasimulie matendo ya Bwana. Na mimi natangaza leo, aliyepanga utakufa atakuona unaishi, anakufa yeye. Huyu hapa anashangaa, ona huyu hapa anashangaa. Wacha nikwambie leo, waliokupa siku tunawapa siku. Huyu hapa anashangaa. Piga kelele, sema fire, sema fire, sema ay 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 ay. Wakinanda umeenda pia kinanda pale. Sema amina iliyoshiba tena. Sema amina iliyoshiba tena. Wacha nikwambie leo, hawe ni mjomba, hawe ni shangazi, waende Sumbawanga, waende wapi, ninatangaza leo, uchawi wao hautakuweza. Ona huyu hapa, hautakuweza. Wanaokuroga tunawapa siku, walisema hautaishi, tunawapa. Huyu hapa anashangaa. Piga kelele, sema fire. Oh, mwaka huu utamaliza. Hawatamaliza wao, utamaliza wewe. Sema amina aliyoshiba. Na ninatangaza leo, kila unachokipitia wiki hii kinakomeshwa kwa jina la Yesu aliye hai. Kama ni madeni yanakoma wiki hii, kama ni aibu inakoma wiki hii. Wanaoamini waseme amen. Sema haya ya. Sema haya ya. Bwana akamwambia Musa, leo nitavingirisha aibu ya wana wa Israeli isiwepo. Kumbe Mungu sio wa kesho, ni Mungu wa leo. Sema amina aliyoshiba. Na mimi natabiri kama nabii wa Bwana, kila aliyekuja mahali hapa, wacha Mungu aondoe aibu yako, akupe heshima kwa jina la Yesu. Wacha niongee vizuri, ninatabiri mara ya pili, kila aliyeko mahali hapa, wacha Mungu avue aibu, akupe heshima. Wanaoamini waseme amina aliyoshiba. Sema leo, sema leo napokea heshima yangu. Sema leo napokea.
Pokea heshima yangu. Sitaaibika tena, sitachekwa tena, sitaaibika tena. Wanaoamini waseme fire. Sema aya ya. Sema aya ya. Sema hakuna kunizuia. Sema hakuna kunizuia. Kuna msemo unasema hivi, ukizuia mafuriko kwa mkono huwezi kuyazuia. Wacha nikwambie, madamu umekanyaga kanisa hili, na mimi nabii wa Bwana niko hapa, ninaongea hivi, yeyote aliyekupunguzia mwendo mwaka jana, mwaka huu atashangaa. Hautakuwa na mwendo mwaka jana. Mungu anakupa mwendo mpya. Utakimbia spidi isiyo ya kawaida. Kibiashara utakimbia sana, kimaisha utakimbia sana. Waliokupa siku tunawapa siku. Ona huyu hapa anashangaa. Sema fire. Halo. Sema haya ya. Sema hii. Sema hakuna kunitisha. Siku moja nahubiri Nairobi, kongamano, pastor kaniambia twende hotelini, kuna binti mmoja anafunga harusi Jumamosi, twende tukaonana naye. Ametuita, nikaenda nikamkuta dada mmoja wa Kikamba amevimba macho. Nikauliza swali, nani hapa ambaye ni bibi harusi? Wakasema huyu hapa. Nikamuuliza swali, haya macho yamevimba, utapakaje makeup? Mbona umevimba macho? Hata mchungaji nalia, kwa nini? Nina shangazi yangu yupo Eldoret. Nairobi to Eldoret ni almost karibu 8 hours, masaa 8. Anasema amenipigia simu. Yule shangazi yangu amenipigia simu kaniambia hivi, ukifunga ndoa Jumamosi ninakunya kuanzia Eldoret mpaka Nairobi. Kuna swali moja, shida ni kujisaidia au shida nini? Ananiambia shida sio kujisaidia, shida shangazi nini? Shangazi yangu ni mchawi, huwa akitamka neno linakuwa. Akasema kuna mdogo wangu anayenifuata, siku ya harusi alimtamkia maneno kama hayo, hakuolewa, alikuwa kichaa. Kuna binamu yangu mwingine alimtamkia, hakuolewa, akakimbia. Mimi ni watatu, ninaogopa. Nikamwambia sikia, kama shangazi yako ni tembo, nasubiri nimuone Jumamosi anye kuanzia Eldoret mpaka Nairobi. Let me tell you, leo tunamtangazia shetani ubabe. Sema amina aliyeshiba. Lazima usimame, acha kuogopa wewe. Unasema mimi na hapana. Leo tunamtangazia ubabe. Mbaya na iwe mbaya. Nasema mbaya na iwe mbaya. Waliokuharibu wanaharibiwa wao, waliokuloga wanapigwa wao. Shimo walilokuchimbia ili utumbukie wewe, wanatumbukia wao. Wanaoamini waseme fire. Sema aya ya. Sema shimo walilonichimbia wanadumbukia wao, wanadumbukia wao, wao wenyewe, sio mimi. Sema amina aliyoshiba tena. Halo, halo. Nikasema vaa sera yako Jumamosi. Kweli mchungaji, paka na makeup. Mimi nipo ndani, nione kinyamkela kinakusumbua. Akaja yule bibi harusi kwenye gari, akasema muiteni mtu apostle, niko huku nje. Nikaenda, akasema apostle naogopa. Nikamwambia shuka wewe, acha ujinga, shuka. Akashuka na shela lake, tembea, akatembea, akafika mlangoni. Mimi nakwenda madhabahuni, nikamwambia come on, don't afraid, come on, njoo. Anatembea yule binti huko anasukuma, anasema kupandera, anatembea, anapiga na nyimbo, kafika mbele, harusi kafungwa. Napoongea leo ana watoto wawili, ndoa iko salama. Sema amina aliyoshiba tena. Na mimi natangaza leo, Mungu yule yule aliyetenda kwa Esther Mkamba atende na kwako leo kwa jina la Yesu. Hakuna mwanadamu atakuwa ni msemaji wa mwisho wa maisha yako. Wanaoamini waseme fire. Halo. Sema aya ya. Sema aya ya. Sema walionipa siku tunawapa wao. Sema tunawapa wao. Bible inasema hivi, wakamwambia hilo mwanao amekufa. Yesu akasema hivi, akafika nyumbani kwa Yairo, ni kweli amekufa, moyo haudundi, mwili umepoa, wamechonga jeneza. Yesu akasema msilie, Mungu amenituma leo. Sema amina aliyeshiba. Mama uliyeko hapa, Kijana uliyeko hapa, usilie kwa jina la Yesu aliye hai. Adui asione chozi lako, adui asione huzuni yako. Yesu akawaambia, msilie, mtoto akufa, bali amelala.
Atakuelewa nani? Eti amelala? Hakuna aliyeelewa. Ni sana nikikwambia hivi, mama mmoja Tarime, bibi mmoja hivi, mzee pale Gamasala Tarime na ubiri. Akaja ni kongamano. Mungu ananiambia bibi utaishi maisha mazuri uzeeni. Anasema mchungaji, na miaka 70 mimi maskini wa kutupa, naishi nyumba ya nyasi. Nikamwambia utaishi maisha mazuri utashangaa. Akasema napokea. Akanipa mbuzi mmoja. Nikaenda nikamuuza yule mbuzi. Nilipoondoka, kijana wake mmoja alikuwa anafanya kazi Nyamongo mgodini, akapata bilioni 1. Alipotea miaka 6, hajui yuko wapi, anajua amekufa. Anashangaa siku moja mwanana anakuja na hali ya mpya, anafika nyumbani na viongeza hivi, kamjengea nyumba, kamwekea AC, kamtengenezea na swimming pool. Yule pia alipigia simu anasemaje, mchungaji, Mungu wako amefanya sasa hivi nasikia ubaridi humu ndani, nimewekea na swimming pool. Sio swimming pool, sema swimming pool. Anaishi maisha mazuri. Let me tell you, Mungu ainue mtoto wako mmoja akufurahishe uzeeni. Sema amina aliyoshiba. Natabiri kama nabii wa Bwana, waliokusahau watakukumbuka kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amina aliyoshiba tena. Sema amina aliyoshiba tena.
Kama mimi hapa, mimi unaniona hapa, sikia. Mimi nilipoanza kuhubiri, ndugu zangu wote, mdogo wangu ananifuata ana degree, ananifuata ana degree, ananifuata ana degree, ananifuata ana degree. Mimi nikwambia elimu yangu utacheka. Mimi hapo unaniona, mwaka 2009 nikiwa kembamba sana, nimesimama sebuleni nikawaambia wadogo zangu, mimi ni mhubiri wa kimataifa. Walicheka sana. Kipindiko na suruali moja na shati moja la batiki. Wakasema mpumbavu wewe, umekomea form ngapi? Huwezi kuwa mhubiri wa kimataifa. Nikwambie hivi, Mungu akaanza kuniinua. Leo nimetembea nchi 13 za Afrika. Mungu kanibariki. Wadogo zangu wote nimewasomesha mimi, kuanzia wa kwanza mpaka wa mwisho wako wanne. Niliwaambia juzi Jumatatu, mama yangu kahamia nyumba mpya ambayo nimemjengea mimi, ina kila kitu ndani. Nikamwambia mama, nitakuwekea choo cha kukaa, sio unainama mpaka miguu inavunjika, unakaa. Halafu kuna bomba la mvua, maji ya moto na baridi. Nimemfungia na AC mama yangu. Mama kaa hapo, kaa hapo. Kwa nini? Mimi peke yangu nikabadilisha historia, ndugu zangu. Halo? Na wewe Mungu akuinue. Bible inasema Bwana akamwambia Ibrahimu, Mungu anakufanya baraka ili ukawe baraka kwa wengine. Halo? Mimi naongea nayo yaishi. Sema mimi na Joshua. Mimi nilikuwa na maisha ambayo nilipanga ghetto. Hilo ghetto halina nyavu kama hiki chumba, halina nyavu. Halina nyavu. Nilikuwa na godoro la ambalo kilalia lina kama vinchi vitatu. Yaani liko chini. Alafu nyumba nalipa kwa mwezi shilingi 7,000 kodi, lakini nadaiwa miezi 8. Yaani kodi 7,000, alafu nadaiwa miezi. Yaani mwenye nyumba akiamka mimi namchora kwanza, kaamka namsubiri atoke, mimi napita naondoka. Bafu la kuoga lilikuwa lina kama kitambaa kama hiki. Bafu. Hilo bafu ili uoge kwanza lazima ulimwagie maji lile kitambaa, kwa sababu ukiingia ukiwa unaoga likipigwa na upepo unaonekana wazi. Inabidi ulimwagie maji ili liloe, ili ukiwa unaoga lisikusumbue. Halafu bafu lenyewe ni passport size. Ukiwa unaoga kifua chote kiko nje, unasema Bwana asifiwe, amina amina, unaendelea kuoga. Halo? Halo? Lakini ndio Mungu alipofanya unashangaa. Sema amina iliyoshiba tena. Sema amina iliyoshiba tena. Sema amina iliyoshiba tena. Mpaka mtu akifika kwangu anashangaa umepata vitu vyote hivi. Ni Mungu anatupa. Mungu hajawahi kushindwa. Niliwaambia juzi kwenye ukoo wangu wote hakuna aliyepanda ndege. Nimepanda ndege peke yangu. Tena nimepanda mpaka nimesahau nimepanda mara ngapi. Nikwambie, msemaji wa mwisho wa maisha sio mtu, ni wewe mwenyewe. Na ukijiona hufai, huwezi kufaa. Bible inasema hivi, hajionavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Umesikia vizuri?
Maana mimi nilianza kujifunza kulia uma na kisu. Hata sijaenda hoteli ya kimataifa, nilinunua uma na kisu nyumbani nikajifunza. Siku moja nikachukua 10,000, nikaenda Kilimanjaro hoteli pale, nimeenda restaurant, nimeagiza Coca-Cola na ambayo 5,000, nikachukua, nikakaa, nikajipiga selfie. After tuma status nikaandika, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa chochote kile. Najitabiria mwenyewe. Siku moja nikaalikwa Zimbabwe, napeleka hotel Rainbow, naingia pale ndani, muda wa chakula naangalia kwenye meza, naona kuna kisu na uma, nikasema asante Yesu, nitajifunza. Nikaanza kula. Acha kujiona hufai. Na kesho navua vazi la umasikini hapa. Kesho tunavua vazi. Sema amina aliyoshiba tena. Sema amina aliyoshiba tena. Sema Yesu ni msemaji wa mwisho. Sema Yesu ni msemaji wa mwisho. Bible inasema Yesu akawaambia, hala hajafa, amelala. Let me tell you, nikiwa namaliza, biashara yako haijafa, kazi yako haijafa, ndoa yako haijafa, afya yako haijafa, bali imelala, itaamka. Sema amina aliyoshiba tena. Sema amina aliyoshiba tena. Mwambie jirani yako sijafa.
Halo? Halo?
Nitabidi mwanamke mmoja Kariakoo pale, alikuwa na maduka auzi, mtaji katoa switch chini na ukaleta, hamna biashara iende. Hapa mchungaji, niliajiri kijana hapa, binti mmoja ameacha kazi, kaenda upande wa pili kafungua biashara. Alafu kaita mganga wa kienyeji mchana, wamechimba mlangoni pale, wameweka mbuzi mzima amefukia. Naona hivi kwa macho. Anasema biashara yangu ni mbaya. Akaniita. Alipita kama nimekuita mchungaji nafunga biashara. Nikamwambia mama, hakuna kufunga. Hii biashara haijafa, imelala tu. Nainua leo. Tulipoomba wateja wote wakaanza kuja. Nikwambie, tuna Mungu anayeweza yote. Tuna Mungu anayeweza kila kitu. Mahala umeona haiwezekani, leo yupo Mungu madhabahu hii anakwenda kufanya na utashangaa. Sema amina aliyoshiba tena. Sema amina aliyoshiba tena. Wacha niongee nikiwa namaliza. Yeyote aliyeko mahali hapa anayenisikia saa hii chini ya sauti hii, maisha yako hayajafa, yamelala. Biashara yako haijafa, imelala. Hatima yako haijafa, imelala. Ninamuona Yesu leo akikuinua tena. Mama kainuke, dada kainuke, kafanikiwe tena, kaendelee tena. Wanaoamini waseme fire.